Good people, I want to tell you something and nipatie masikio, munipatie nyakati zenyu musikize. Listen to this. Umemuona of recent Rigathi Gachagua abuse or insult or dismiss Raila Odinga? Have you seen him recently akifanya hiyo? Umeona Rigathi Gachagua akidismiss, akitukana Uhuru Kenyatta? Huwezi ona, because these guys are on a mission. These guys, they have one common objective. When you strategy, you know what makes politics get defined to be strategic is when you are seeing this kind of arrangements. Sababu some of you people don't understand politics well. You might think when Raila Odinga is with William Ruto, hiyo ndio finali. Kwa siasa haiendi hivyo. Raila is in that government of William Ruto strategically, and I'm repeating, strategically. Many supporters don't understand this. Is there strategically. Believe and trust in me. Uhuru Kenyatta is silent strategically. Si eti Uhuru hajui kuongea. Si eti Uhuru hawezi fanya rally juu ya gari aseme nataka rais fulani. Si eti Uhuru Kenyatta hawezi kosoa hii serikali. He is quiet strategically. Gachagua is moving across the country, pushing people against this government of William Ruto strategically. Raila Odinga knows that. Uhuru knows that. If you see Raila Odinga attack Gachagua, usifikiria watu eti wamekosana. Usifikiria watu wanakosana. Mwenye anaweza fikiria watu wamekosana ni Sudi, Cherargei na wengine. Lakini ile game, ile macho wanaangaliana Raila na Gachagua ni ya kuelewana. It is very strategic. Mkae waungwana wa pole sana. Siasa hiyo ndio inaitwa siasa. The common enemy of these guys ni William Ruto. That's the common enemy. I can tell you and bank this somewhere. The advantage of Uhuru, Raila na Gachagua is only one. Gen Zs, in fact, dismissed William Ruto, dislocated Ruto, or Gen Zs came against Ruto. The people, Ruto used to tell the country that I have the people. The people ran away from him. Then these three guys, Raila, Uhuru, Gachagua, took it as an advantage for them as dynasties. Let me tell you this, and this is very important. Raila Odinga will exit from Ruto at the right time. Usione hii maendeleo eti amepeleka Nyanza hapo ukafikiria hao watu sasa wanaungana mpaka kwenda mbele, kwenda mbele. Forget it. I can tell you again, forget it. You keep this clip, you'll come to tell me. Forget it. Hata kuna watu hapo kwa comment section wengine watarudi hapo waanze kunikosoa waniambie wewe endelea kuongea, wewe fanya nini na nini. Nimewaambia hapa na nitairudia tena. Raila Odinga and Uhuru Kenyatta will put this presidential power to the right person come 2027, where they are guaranteed of security and safeguarding of their property ya mababa zao, mababu zao na wengine. Huyo ndio mtu watampatia taraka. Raila Odinga anaenda kuzeeka. Uhuru Kenyatta can't vie any elective position going forward. Already is in the apex. So they must give a young man mwenye wako na hope na yeye going forward. Hapa mahali tunaelekea. Hawa hawa ndio watamkalisha Kalonzo Musyoka. Hawa hawa ndio wanakalisha Natembeya. Hizi vitu mnaona hapa Natembeya ameshikwa, sijui Raila anatukana Gachagua, hizo ni vipindi kwa siasa to fool the voters who don't understand the politics. But get to understand very simple. In summary, Raila, Gachagua, Uhuru Kenyatta wataweka hii mamlaka ya 2027 kwa mtu mwenye watamtrust, mwenye ataangalia. Hiyo ndio reality in politics. Then huyo kiongozi anakuja kidogo, atapatiwa nafasi ya kufanya ile kazi ya Wakenya kiasi. So it will be unanimous support to that candidate. Believe in me, I'll keep on updating you because there are facts zenye ziko standing as we move forward. Ukisikia wananchi wanasema one term, ni wananchi wanasema, si Gachagua, si Wamalwa, si Matiang'i. They are saying one term. The people, the majority people are saying one term.
Hiyo kitu ndio inakusumbua saa hii, unajaribu kutafuta njia ya kufanya hiyo replacement. But I can tell you, William, that hiyo kitu ushapitwa. You can't match the rat ile yenye imeingia kwa watu as we speak. And William, I like just to confirm this. Maybe you yourself you may know, but the people wenye wana kusupport ama the people like Sudi, Cheruiyot, Alon na wengine wanaweza kosa kuelewa. When you used to say you have the people and God, they didn't understand what you meant. Waambiwe today wale watu wenye waliwasaidia kuunda hiyo serikali washatoka wote, wako hapa nje. There are few remaining, they may have their say, but the majority will have their way. In this case, one term is inevitable. Those who will be talking about the kumi bila break, they'll have their say, but the government itakuwa imeenda 2027. Ruto, you messed yourself. God favored you, but you lost it. Yourself ulishindwa kupanga mpaka ulikuja kuleta opposition kwa government, ukakuja kupangwa. So hii kiti haikuwa na blessings. In fact, pride came earlier before even you implement what was supposed to be implemented. I think carry your dose, because ukimake to second term as president, mbinguni na dunia zitapatana. Mbinguni itashuka hapa kwa ardhi. It's impossible. Ni kama ngamia kupita kwa tundu la sindano. Unless these guys are not guiding you properly, I take this opportunity as Enruch to tell you categorically, home nayo unaenda. Debe ndio itaamua. Venye debe iliamua tukiondoa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga together. This time round bado itakuwa hivyo. Unajua, if you force your way, vita itaingia kwa taifa. Because the mood of the country is very simple. They don't want William Ruto, the majority. The minority ndio hao wanashinda wakisema kumi bila break. Wenye hawaendi mahali popote. You get it right.
You are watching Wasos TV.